Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji takatifu wa Mungu, karibu. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya mbinu anayoitumia shetani kupitia mavazi kuwamiliki na kuwanajisi watakatifu wa Mungu wengi. Sasa Wakristo wengi hawajui na wala hawana ufahamu wa kujua ya kwamba shetani anatumia mavazi mbalimbali kuwamiliki na kuwazuia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa kupitia haya mavazi. Sasa leo hii nitakwenda kukuonyesha baadhi ya mavazi na bidhaa mbalimbali za shetani ambazo anazitumia kwa ajili ya kuwanajisi watakatifu wa Mungu, lakini pia kulichafua hekalu la Roho Mtakatifu kwa kupitia haya mavazi. Na kuna hukumu ambayo mwanadamu atahukumiwa akiwa ameambatanishwa na haya mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla hatujaendelea, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru. Asante kwa neema na kibali ulichonipa kufundisha somo hili, kwa maana ni wewe uliyenipa neema hii. Bwana Yesu, sifa, heshima na utukufu zikurejee wewe, kwa maana ndiye unastahili. Zaidi ya yote, ninakuomba ndugu mtazamaji na msikilizaji atakaposikia na kujifunza kwa habari ya somo hili, Baba, nakuomba mpe nguvu ya uwezesho ya kuweza kubadilika, na hata kama mavazi haya anayo, mwezeshe Bwana katika jina la Yesu kulitii neno lako ili awe salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutaanzia kitabu kile cha Sefania. Kitabu kile cha Sefania sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Nitakuonyesha yako mavazi mengi na bidhaa nyingi ambazo shetani amezileta ulimwenguni, lakini Wakristo wengi hawana ufahamu na hawajui. Lakini ukimpa nafasi Roho Mtakatifu kuongoza, atakujulisha mambo mengi sana. Lakini wengi huwa hatumpi nafasi Roho Mtakatifu. Sasa Sefania sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 imeandikwa hivi: na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni, na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Sasa lazima ujue mavazi haya ya kigeni ni mavazi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo yatampelekea Mungu kuwaadhibu watu wote. Ni mavazi gani haya mavazi ya kigeni? Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo, tukianza Mwanzo sura ile ya 3, utakuja kumuona Adam na Hawa baada ya kukosea pale bustanini. Baada ya kukosea, tusome, fungua kitabu chako sura ile ya 3, tuanzie ule mstari wa 7. Imeandikwa, wakafumbuliwa macho wote wawili wakajijua. Wakafumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hiyo walipofumbuliwa macho, walipojiona wako uchi, tayari wameshamkosea Mungu, wako chini ya utawala wa shetani. Wanashona majani ya mti. Kumbuka, mwanadamu hawezi kujiongoza, mwanadamu anaongozwa. Ndio maana neno la Mungu linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa baada ya hawa watu kuongozwa na shetani, wakajifanyia vazi la majani. Sasa ukisoma pale 3:21 unakuja kumuona Mungu sasa anawafanyia vazi lingine, anawavesha tofauti na lile walilojifanyia wao mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome hapo sura hiyo hiyo ya 3 Mwanzo mstari wa 21 imeandikwa, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Angalia neno la ajabu sana, akawavika, maana yake aliwavesha. Mwanadamu hawezi kujivesha nguo kwa namna yoyote. Hata ukisoma kwenye Ufunuo utakuja kuona wote washindao wakavikwa mavazi meupe, wakavikwa, maana yake waliveshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa tunaona chanzo kinaanzia pale bustanini. Mwanadamu alipokosea, shetani anaanza kumuongoza kushona vazi na kuvaa. Mungu anakuja kuona hapana, huyu mwanadamu nimemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Hakumwacha, akaliondoa lile vazi la majani, akamvesha vazi la ngozi, vazi la ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kwenye Sefania anasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mavazi ya kigeni. Hapa shika sana. Mavazi ya kigeni yatawapelekea hawa watu kuhukumiwa. Mavazi haya ya kigeni ni mavazi gani? Tukisoma Biblia tunakuja kuona kuna mavazi ya aina nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe baadhi ya mavazi ya kigeni ambayo Mungu amenipa neema kuyajua na kuyafahamu. Na si mavazi tu, na kuna vitu vingine vingi ambavyo shetani anavitumia na watakatifu wa Mungu wanavitumia hivyo vitu, wanakosa ufahamu, hawajui. Leo utakwenda kuona viko vingi sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia ukisoma Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17. Huyu Paulo anasema hivi, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninazichukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Unakuja kugundua kumbe Paulo alikuwa anataabishwa na chapa ambazo sio za Yesu Kristo. Anagundua, anasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Maana yake alikuwa anataabishwa na nini? Na chapa mbalimbali ambazo hazikuwa za Yesu Kristo. Sasa shetani leo hii katengeneza chapa mbalimbali, mabrandi mbalimbali ambayo ameyaweka kwenye nguo, watu wanayavaa. Kwa nini basi nguo hizi zisitengenezwe tu plain watu wakavaa? Kwa nini anaweka alama? Sasa nataka nikupe siri, mwana wa Mungu. Nguo nyingi na mabrandi mengi yanaletwa duniani, lengo kubwa kuwanajisi watakatifu wa Mungu. Hizi brand na hizi alama mbalimbali, chapa mbalimbali zina makafara, zinafanyiwa manuizo makubwa mno. Haleluya, zinatolewa makafara. Kwa hiyo unapozivaa hazitakasiki hata uombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Neno la Mungu linasema pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna ushirika. Haleluya. Hivi vitu havitakasiki, ila wewe sasa Mungu anataka ujue uviache. Na ndio maana ukisoma hata pale bustanini Mungu alifanya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alimwambia Adamu, matunda yake usile, na akatengeneza mti wa uzima, na wenyewe ulikuwa una matunda, yote yana matunda, lakini Mungu anamwambia usile mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake usile. Matunda yote ya bustanini waweza kula, lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake usile. Haleluya. Maana yake kuna vitu wewe hutakiwi kuvifanya, kuna nguo wewe hutakiwi kuzivaa, mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye hii Biblia, kwenye Methali sura ile ya 7 mstari wa 10, hapa panaongelea kwa habari ya mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ya kikahaba. Sasa mavazi ya kikahaba usipoyajua utakuwa unayavaa na unaingia nayo kanisani, unaona kwamba ni mavazi ya kawaida na yanamtukuza Mungu, kumbe umevaa mavazi ya kikahaba. Ni lazima uyajue haya mavazi ya kikahaba ni mavazi ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nataka nikakuonyeshe baadhi ya mavazi na bidhaa mbalimbali ambazo shetani ameziweka na watakatifu wa Mungu wanazitumia sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka twende sasa ukaangalie hizi bidhaa na mavazi mbalimbali Ili ugundue shetani namna alivyouchafua ulimwengu na kufanya huu ulimwengu watakatifu wa Mungu wengi wanaswe kwa kupitia mavazi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende pamoja nikakuonyeshe baadhi sasa ya hizo mavazi na bidhaa mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya mavazi. Vazi la kwanza ni hilo hapo. Tunaona leo mabinti wanavaa hilo vazi la jeans. Hili vazi ni la kishetani. Moja, twende. Kuna haya mabegi yanaitwa Moschino. Watoto na watu wazima huwa tunayatumia. Hizo zote ni bidhaa za kishetani ninazokuonyesha. Haya ni hivi ni mawigi yale vifuniko au vibanio vya nywele. Unaona hizo suti? Sasa hizi ni suti za pepo mmoja anaitwa Versace. Haleluya. Ndio suti zake. Hii suti unayoiona hii, hizi alama zina maana yake hizo. Utakuja kuelewa sana. Siti za gari, LV, Louis, yanaitwa Louis Vuitton. Hizo. Haya magauni. Hizi t-shirt zenye alama za huyu mamba, huyu mamba. Suti za namna hiyo. Mmeziona hizo suti eh? Unaziona hizi kofia. Hizi kofia hazina shida, lakini kofia yenye chata ya huyu. Kuna hizo suti ni za gharama sana, na ukivaa unaonekana wewe umevaa suti ya maana, lakini shetani ni bidhaa zake. Unaona hayo mafulonya na siti cover za kwenye magari, zote hizo ni bidhaa za kishetani, hazitakasiki hata ufanyaje. Hizi ni bidhaa za Christmas ambazo tunaziweka ndani. Haitakiwi mtakatifu wa Mungu huwe na hii miti ya Christmas ndani. Wengine wanaweka mpaka makanisani. Kuna haya magauni unakuta yana mapicha ya vidole vidole vya fuvu mafuvu mafuvu. Magauni mengine hayo. Haleluya. Sasa wengi watakatifu wa Mungu wanayo. Unaona? Unaona hizo? Unaona hizo nguo hizo? Sasa hivi vijana wakizivaa hizo ndio wanaonekana vijana wa mjini. Yaani ndio zinaonekana zinapendeza. Haya magauni yenye nyota nyota hizo, ziko bidhaa nyingi utaona. Unaona hayo magauni yana huyo mdoli. Unaona hayo makoti. Unaona alama ya paka huyo amekaa hapo, foxy. Magauni yana fuvu hayo. Sasa wengi wana magauni kama haya na yana maalama, lakini wenyewe hawajui. Suruali kwa wamama, mabinti, navaa suruali hizo. Sehemu zenu zinaonekana wazi kabisa. Hizo ni nguo za kikahaba, lakini wako waimbaji wanavaa hizo kanisani. Kuna suti hii ni nzuri sana, lakini hii suti unaona hii alama hii, hizi alama hizi ni mbaya. Hii suti ya Versace, kwa watu wa rohoni wananielewa, ila kama we ni mtu wa dunia ni ngumu sana kunielewa. Unaona suti hiyo? Nunua tu suti yako iwe plain, iwe safi. Unaona makava ya Biblia haya, utaona shetani amechafua vitu vingi. Versace, huyo pepo huyo. Masweta haya yana mti wa Christmas, Monster Energy.
Mashati ya kuzimu hayo. Holy Bible. Unaona Biblia ni huyu LV, huyu Louis Vuitton kaleta mpaka makava ya Biblia. Sasa hii ni alama mbaya sana ya kuzimu. Yaani ina kafara kubwa sana. Sasa watakatifu wa Mungu hawajui na wanaona ndio Biblia za kisasa, makava ya Biblia. Unaona hizo bidhaa hizo, unamnunulia mwanao unasema safi sana. Mivinyago vinyago na midoli midoli. Hii midoli midoli yote unayoiona hii. Hii midoli unayoiona hii. Kuna midoli aina tofauti tofauti hiyo. Tunanunua, tunawapa watoto, tunawekea nyumbani. Hizi zote ni bidhaa za kishetani. Usiweke midoli, na kama kuna midoli nyumbani kwako, huo ni mlango mkubwa wa shetani kwenye nyumba yako. Toa hiyo midoli, choma moto. Masitikava kwenye gari hayo. Utaziona bidhaa nyingi za shetani. Unaona hayo mavazi ya Christmas hayo. Hayo ni mavazi, hili ni pepo. Na hata kuzimu unaona amevaa mavazi hayo hayo. Hili pepo linakutokea hivyo hivyo unavyoliona. Na mavazi hayo linaitwa Father Christmas. Unaona magauni ya kubana ni marefu lakini ya kubana ni magauni ya kishetani. Hii miti hii haifai, mtakatifu wa Mungu. Sitikava hizo, hizo nguo za nembo hiyo ya fila hiyo. Unaona vinguo hivi vinabana, vinaonyesha umbile lako kama lilivyo. Wenyewe unasema mchungaji, tuvae kisasa bwana, twende kisasa. Hizi nguo za kikahaba, mavazi yaliyotajwa ya kikahaba ndio haya. Miti ya Christmas na kuonyesha kwa wingi ili uone. Kuna huyu bwana watu wengi wanamweka nyumbani, wanafikiri ni Yesu Kristo, na ameonyesha ishara ya kishetani. Angalia mkono huo hapo, utaliona sanamu la Baphomet limeonyesha hivyo. Ameonyesha ishara ya shetani. Huyu sio Yesu, huyu ni pepo. Msimweke ndani huyu. Mnanunua picha zake mnaziweka ndani. Masweta hayo. Hizo ni nguo za jinsi. Hii nguo ya jinsi hii, hata sisi kwetu kazini kwetu huruhusiwi hii nguo, huruhusiwi kuingia nayo hii nguo ya jinsi. Hata ukisema uende sio kwenye wizara, na sasa hivi mpaka mashuleni walimu wanakatazwa kuvaa hizi jinsi na kufundishia hizi jinsi. Hizi jinsi zilitengenezwa kwa ajili ya majambazi, zilitengenezwa kwa ajili ya waimba muziki. Mtakatifu wa Mungu, hii nguo hii haikufai na hutakiwi uivae. Ndio mavazi ya kigeni haya. Na mimi nilikuwa nazo nyingi, ukifuatilia kwenye video zangu, nilichoma moto nyingi hizi. Haleluya. Tuendelee. Mashati hayo. Mtakatifu wa Mungu, unakosa ufahamu, unavaa shati, binti yuko uchi na maziwa yanaonekana, na mwanaume yuko uchi. Huu ni mkao wa Masoniki kapa. Kuna viatu, mashati na bidhaa zingine nyingi. Nataka nikuonyeshe suti hizo hapo, hizo za samani, mitume na manabii wanazivaa hizo, wanaonekana wametokelezea kweli kweli, lakini ni mali za shetani. Magauni hayo, unaona magauni mafupi hayo, unaona hizo alama hizo alama, unaona hii alama ya nyota. Hii alama ya nyota inaonyesha nyota ya pembe tano. Hiyo ni alama ya kishetani, alama hizo hapo. Unaona hayo mashati ya vijana, ukivaa hayo unaonekana wewe ni ndio mtoto wa mjini. Lakini shetani akikosa damu kwenye benki yake, anatafuta watu wenye bidhaa zake waliovaa, anachukua. Unaona hayo matisheti hayo yenye alama alama hayo, unaona hayo magauni yenye manyota nyota na zile alama. Huyo kuna viatu, bidhaa hizo mnadhani mnaziona za LV hizo, mbaya sana hizo, mikoba ya LV. Tena huyu bwana ameenea kweli kweli, bidhaa zake ameeneza nyingi kila eneo. Tunaponea wapi tusipoongozwa na Roho Mtakatifu? Mnaona vimikoba hivi vya mama anavaa vinapendeza kabisa, Lakini ni mali ya shetani. Na hivyo watu wanabebea Biblia wanaingia nayo kanisani. Watakatifu wa Mungu, na ukiwaeleza wanakuwa wabishi sana. Wanakwambia sisi tunaishi wakati wa neema, tunavitakasa tu hivi vitu. Hizi ni mali za shetani, hazitakasiki. Mikanda hiyo hapo ya kishetani. Nguo hizo za Nike zina makafala makubwa hizo nguo, watakatifu wa Mungu. Versace, angalia hayo mashati hayo. Dior, hizi nguo ni nyingi sana, wanaume kwa wanawake. Angalia hayo mashati ya Versace. Unamwona Versace mwenyewe huyu ni pepo huyu. Na alama yake kubwa ni hii hapa. Sehemu zingine unaweza usimuone ikakaa tu alama hiyo. Kuna mapanzia, mashuka, unaona kuna boxer kama hivyo. Unaona hizo nguo shaona mpaka kuna watumishi wa Mungu wanahubiria madhabahuni Medusa huyo. Wanahubiria madhabahuni amevaa koti la LV na amekosa ufahamu kabisa. Adidas. Unaona hizo bidhaa hizo. Hizi zote shetani kaziweka ili kuwakamata watakatifu wa Mungu na kuwanajisi. Sasa ukiwa na hizo bidhaa, hata unyakuo ukitokea, huendi popote, anakuzuia uende wapi na una mavazi yake. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Pana mapatano gani kati ya Beliali na Kristo? Hizo bidhaa za Gucci hizo na hiyo midoli midoli hiyo kwenye nguo. Sasa hivi nguo za vijana nyingi mamidoli. Kuna hizi nguo zenye minyororo minyororo hizi. Unaona hayo mashati, nguo za thamani sana hizo. Kuna hizo nguo za F iliyokuwa chini na F iliyoko juu. Kuna mapanzia, kuna mashuka, kuna vitu vingi sana. F ya chini, ingine inaangalia chini, ingine inaangalia juu. Siona hizo mikanda hiyo ya LV inaonekana ya thamani, lakini ni mali ya Lucifer. Haleluya. Naona mikanda hiyo, vipochi hivyo, wallet hizo. Naona matisheti yao ni mamidoli mamidoli. Just a girl who loves snakes. Vijana wanavaa hayo, wanaonekana kwamba ndio wenyewe wanapendeza na wanapenda sana. Wanaingia nazo haya matisheti kanisani. Hizo tai zenye toxic. Unaona makoti hayo, dayari hizo, tai za Versace. Ukiongozwa na Roho wa Mungu, ukimpa nafasi Roho wa Mungu akuongoze kwenye mavazi, atakujulisha. Sasa Mungu amekupa neema ya kujua ili usiingie hasara. Mimi nimechoma mavazi mengi kwa sababu sikumpa nafasi Roho Mtakatifu. Sikumpa nafasi kipindi nanunua mavazi. Lakini wewe mpe nafasi Roho Mtakatifu unaponunua mavazi yako, atakuongoza. Usije baadaye tena ukaingia hasara ukachoma. Nimechoma karibia mabegi mawili. Watu walinidhihaki wakasema, nisikilize mwana wa Mungu. Ukiongozwa na Roho wa Mungu, unapaswa kumtii Mungu kwa namna yoyote. Kwenda mbinguni sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi kuipitia njia nyembamba, sio kitu chepesi. Yesu mwenyewe alisema, ujikane nafsi yako, ujitwishe msalaba, umfuate. Kuna maumivu utayapitia. Naona hizo nguo hizo. Mungu amenipa neema ya kuyajua hayo, na mimi nakuonyesha ili uone. Maana anasema atawahukumu watu wote waliovaa mavazi ya kigeni, na kuonyesha mavazi ya kigeni uyaone. Taa hizo na mafuvu ya kichwa, taa hizo. Haleluya! Haya mavazi yanabeba roho, haya mavazi yanabeba roho. Taa hizo za buibui. Naona hiyo. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari ule wa 8 mpaka ule wa 14 utakuja kumwona Elisha. Elisha anaomba sehemu maradufu ya roho ya Eliya. Tunakuja kumwona baada ya Eliya kuchukuliwa na gari la moto, linadondoka vazi. Lile vazi baada ya kulipokea, amepokea sehemu maradufu ya roho ya Eliya kwa kupitia vazi. Kumbe vazi linabeba roho, na akaanza kutenda kama Eliya kwa kupitia lile vazi. Sasa nyie mnesuka nywele, mnesuka rasta, mnaovaa mawigi, huyo ndio mama anayesimamia mawigi na marasta yote. Ukivaa rasta umevaa manyoka kichwani, ndio unakuwa kama hivyo. Sasa wewe unaona kama umependeza, lakini ndio unakuwa hivyo. Makava ya simu, unakuta makava ya simu yana mapicha mbalimbali. Hilo ni pepo liko nyuma ya kava za simu, lakini watu wanasema ah, hii kava linapendeza. Makava ya simu yana mapicha mbalimbali, unaona hayo. Mtakatifu wa Mungu. Unasema ah, mimi haya nayatakasa tu. Unalitakasa picha kama hilo, unalitakasaje? Nayatakasa tu kwa damu ya Yesu. Hapana, hivi vitu havitakasiki. Hivi vitu unatakiwa kujitenga navyo, mwana wa Mungu. Si vitu vyote wewe unatakiwa uvitumie, hapana. Shetani anaitwa yeye ni mungu wa dunia hii, ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo katengeneza mifumo yake, katengeneza mavazi yake, kayaweka duniani kwa najisi watakatifu wa Mungu. Sasa sisi hatutakiwi kuyavaa haya. Waimbaji vijana unakuta wamevaa hiyo Moschino hiyo, wanapiga magitaa kanisani. Wamama mashanga ni magauni hayo ya ndoa ya sherehe, juu kule lining iko wazi kabisa, kifua kinaonekana. Unasema unaona hayo. Kifua kiko wazi, matiti yako wazi kabisa hapo. Moschino TV. Unaona hizo bidhaa hizo. Mtakatifu wa Mungu, una neema kuvijua hivi vitu. Unaona hizo ni nguo zinanunulia watoto, ni midoli, huyo midoli, nguo za watoto za midoli hazitakiwi, hazitakiwi. Unaona hizo ni kadeti. Sasa hizi kadeti unakuta watu wanazivaa zinawabana mapaja, unakuta sehemu za siri za mwanaume zinatuna, zinajaa hapo, mapaja yanabanwa, alafu nasema tunaenda kisasa. Unaona hayo majinsi hayo. Vazi lolote la jinsi halifai kwa watakatifu wa Mungu. Shanga hizo, Watakatifu wa Mungu hamtakiwi kuvaa shanga, iwe ni kiunoni, iwe ni kwenye mikono, au zile kacha za bendera ya taifa, sijui bendera ya Kenya, sijui bendera ya wapi. Hizi shanga hazitakiwi. Hizi shanga ni mlango mkubwa wa mapepo, hizi shanga. Haya, twende sasa nikuonyeshe pia kwa habari ya viatu. Twende tuone sasa viatu. Naona hayo mavazi vijana wanavaa na wanaingia nayo makanisani. Hayo maYesus. Mikoba hiyo ya LV. Mtakatifu wa Mungu, hii bidhaa ya LV hii ijitenge nayo kabisa kabisa. Majinsi hayo, vaa suruali za kitambaa. Hizi picha za huyu mwanamke wanamwita Bikira Maria. Huyu sio Bikira Maria, hakuna picha yake Bikira Maria. Haleluya. Na hapo utaona kitu cha ajabu, unaona kisu kimechoma hapo, hicho ni kisu. Sasa huyo sio Bikira Maria, huyu ni pepo unayemuona huyu. Sasa wengi wanamweka ndani, huyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muondoeni huyu ndani, muondoeni. Unaona hayo mavazi yanayobana watu wanavaa kanisani ya nguva, sio ya nini. Haya yanayoonyesha makalio haya ni mavazi ya kikahaba. Vikatuni hivi vya akili, watoto wanaangalia kwenye TV hivi vikatuni. Hivi vitu havitakiwi wapendwa, ni mapepo haya. Moschino huyo, huyu picha ya Yesu hiyo. Msichukue hizi picha za Yesu hizi mkaziweka ndani. Unaona ameonyesha ishara ya kipepo ule mkono wake wa kushoto. Nguo za kikahaba. Sasa hizi wanavaa watakatifu wa Mungu na wanaingia nazo kanisani. Ndio hizi zilizoongelewa, nguo za kikahaba ndio hizi. Endelea. Unaona eh? Ukisoma Methali sura ya 7 mstari wa 10, nguo za kikahaba hizo. Sasa makava ya Biblia, unaona huyo Louis Vuitton huyo ameleta mpaka makava hayo ya Biblia, kaleta makava ya Biblia. Sasa unaona huyu pepo huyu, ile alama ya picha ya Yesu aliyoionyesha, unaona mkono wa kulia huu, na yeye ameonyesha vile vile. Kwa hiyo yule sio Yesu, ile picha sio ya Yesu, ni pepo. Huyu ni pepo hilo. Tuendelee, tuendelee. Makoti ya suti hayo. Hapa viatu, tuone viatu. Naona hivyo viatu vya kapa, hivyo viatu utakiwi mtakatifu wa Mungu. Tuendelee. Sasa hapa wamama, hivi viatu hivi ni vya kishetani, viatu vya kiburi, vimeinuka. Hivi viatu mimi mke wangu nilichoma moto vyote. Hivi viatu havitakiwi mtakatifu wa Mungu. Ukivaa hivi hata mwendo wako unabadilika, unatembea kama sio mwanadamu. Hivi viatu havitakiwi kwa watakatifu wa Mungu ambao tunakwenda mbinguni. Sasa wewe mbishi unayesema kwamba hamna Bwana, endelea, lakini Mungu amekupa neema ya kutazama hivi ubadilike. Choma moto hivi. Sendo hizo vijana, LV, bidhaa za Gucci, bidhaa hizo Za Versace hizo sendo vijana. Unaona hivyo viatu hivyo mitume na manabii wanavaa hivyo. Unaona hizo bidhaa za Gucci hizo, taulo hayo, socks hizo za Versace hizo wanavaa hizo, hawana ufahamu kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unaota mandoto ya hovyo, mandoto mabaya, kwa sababu una bidhaa zao, na huo ndio mlango wao mkubwa. Viatu hivyo unavivaa vya Elovina, unahubiria mali ya kishetani. Takatifu wa Mungu. Unaona hizo viatu hivyo, mikanda, wallet, wamechafua sana ulimwengu. Kuna mtakatifu wa Mungu mmoja alikuwa na kiatu kama hicho, nilipomweleza akateketeza. Unaona hivyo viatu hivyo vya Gucci, vya Versace hivyo, viatu vya samani, ukinunua hivyo unaonekana umevaa viatu, lakini ni mali ya kishetani. Viko viatu vizuri tu, ongozwa na Roho Mtakatifu, nenda kanunue. Lakini kama umekwenda kwa akili zako lazima udondokee humo. Naona hivyo tunabaki na shanga, sasa tutavaa viatu gani? Viatu viko vingi, viatu viko vingi vya kuvaa. Muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Unaona hivyo viatu huko nyuma vimewekwa alama, maneno yaliyoandikwa huko, ukisoma hapo vizuri utaona imeandikwa vitu vya ajabu sana huko nyuma. The devil in the boot, kiatu hicho. Naona hicho kiatu kina mfuvu. I say. Naona hivyo viatu, hilo lipepo hilo limekaa hapo. Naona hivyo viatu hivyo. Naona hivyo viatu huko chini kwenye unyayo huko. Huko kwenye sole. Picha la pepo hilo limekaa lifuvu tupu hapo linapuliza tarumbeta. Naona hivyo viatu. Watu wengi wanaenda kununua viatu hawaangalii huku kwenye sole, kwenye wanaangalia huko tu. Mwenge mnageuza na huku nyuma. Wanawekaga maalama ya kiajabu sana. Unaona hivyo viatu. Mapicha ya kipepo yamekaa hapo. Unaona hivyo viatu, mwanamke huyo na mavazi yake ya kikahaba. Hiki kiatu hiki ni kizuri huku juu kwa hakina alama yoyote, lakini huko chini huko kwenye sole huko ndo tatizo lipo. Unaona hiki kiatu kizuri sana, hilo pepo liko uchi na lina mkia, limekamata bastola na kifuvu. Unaona, ila liko chini ya sole huko, lakini watu wao wageuzi huku nyuma. Unaona hivyo viatu huku mbele ukiangalia kizuri, lakini kuna sole huko. Unaona na hilo pepo hilo pia, kiatu hiki kizuri, pepo hilo limekaa hapo. Unapotembea unaacha alama yake tu, unaacha alama yake tu. Haya, tuendelee. Hivi vitu vinabeba, havitakasiki hivi vitu kwa namna yoyote, havitakasiki, havitakasiki. Sasa nataka muone bidhaa hizo za meza, viti vya hilo pepo Versace. Na alama hizi mzingatie sana. Hizi alama, michoro hii ziko kwenye nguo mbalimbali, kwenye vitu mbalimbali, mpaka dayari unaikuta tu hii alama tu imekaa basi, lakini ukiiona hii alama ujue ndio inamwakilisha hili pepo hili hapa. Masinki ya chooni haya, mapanzia haya, mapanzia utakuja kugundua ni hii alama, mchoro wake huo. Inawezekana hii picha usiione, lakini ukaona hiyo michoro ni mapanzia. Sasa mkague mapanzia, mashuka mengi sana. Unaona vitanda hivyo, vya thamani sana, hela nyingi, lakini vya kishetani. Unaona haya mazulia haya unaweka chini. Sasa haya mazulia yako mengi kweli kweli. Sasa mimi nimeshawahi kuyaona, picha hii inakuwa haipo, ila kuna alama yake tu hiyo inazunguka basi. Sasa muangalie mtakatifu wa Mungu. Mashuka, maforonya ya vitanda, vinyago. Kuna hivi vinyago mnaviona, hivi vinyago havitakiwi. Mapicha haya ya ndani, picha za miji, picha mbalimbali. Picha zako zinaruhusiwa, weka picha zako, usiweke picha zingine. Vesake. Picha zako kuweka ndani zinaruhusiwa, weka picha za kwako, za familia yako, watoto wako, lakini usiweke picha za miji, picha za mtu au waimba muziki sijui wa nini, au maua mazuri, picha ya maua imekaa ndani. Hiyo ni milango mikubwa ya mapepo. Naona hizo bidhaa. Kuna hivyo vidani na saa za Vesake. Kuna hivyo vidani na saa. Hizo ni mali za Lucifer, mali za shetani, hizo saa pamoja na vidani. Mtakatifu wa Mungu hutakiwi kuwa navyo hivyo vitu. Kuna hivyo vikombe sasa hivi vimeingia vya huyo pepo huyo, inaonekana ni vya thamani sana. Unaona hivyo vyombo, hiyo sahani, uma, vijiko, visu, bakuli zake, lakini yuko huyo pepo. Unaingia nyumbani kwa mtakatifu wa Mungu unakutana na hivyo vitu. Asema mimi ndio usiniwekee chakula humo kabisa, siwezi kula. Unaona hivyo vyombo hivyo vya huyo pepo Vesake, alama yake ndio hii hapo, unaiona eh? Vyombo vyote hivyo vinaonekana vya thamani sana hivyo vyombo, lakini ndio tayari shetani ameshaweka alama zake humo. Tafuta vyombo vizuri vitumie, mtakatifu wa Mungu. Unaona hivyo vikombe hivyo vya gharama. Naona hivyo sahani za gharama hizo, ukinunua hiyo ukiwa nayo ndani mtu anasema lakini ya kishetani. Vijiko, naona kijiko iko amekaa huko mwishoni, pepo mwenyewe huyo, kichwa chake hicho, mikanda hiyo. Haya, hizo ni kucha. Mtakatifu wa Mungu, mnaweka kucha hiyo ni mali za kishetani, msiweke kucha, kucha za aina yoyote na rangi zote za kucha ni mali ya kishetani, na kucha zote bandia ni mali za kishetani. Takiwi mtakatifu wa Mungu kutumia hivi vitu. Kope hizo, kope bandia hizo hazitakiwi. Sasa walokole wengi ndio tunaongoza kuvaa kope bandia na kuingia nazo kanisani. Uliziki na kope zako Mungu alizokupa. Makucha unaona rangi. Haya mapete mnayoyaona mikononi ya urembo, pete zote, pete zimeandikwa kwenye Biblia. Ukisoma hata kwenye kile kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ile ya 3 ukianzia mstari ule wa 3 mpaka wa 5, au ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 9, zinakatazwa hivi vito kuvaliwa mwilini. Pete hizi hazitakiwi kuvaliwa mwilini, haya machuma haya na hizo rangi za kucha hizo hazitakiwi kwa mtakatifu wa Mungu. Lipstick hizo. Hey, sasa wengi shetani ametumia hizi bidhaa kuharibu vizazi. Hizi lipstick unapaka zinaishia tumboni, unakula. Unakula. Zimeharibu vizazi vya watu wengi sana. Pepo anapata nafasi kupitia hizo lipstick, na hizo lipstick ni damu, zinatengenezwa kwa madamu.
ya watu waliopata ajali. Kwa hiyo wewe utasema tu amna, hizi ni rangi tu zinatengenezwa, lakini hujui. Usipake lipstick, na wala ukiwa nayo ndani lipstick ni mlango. Kucha hizo na hayo mapete hayafai kwa mtakatifu wa Mungu. Sasa ukisoma Wafalme wa Pili kuanzia ule mstari, ile sura ya pili mstari kuanzia ule wa 8 mpaka ule wa 14, hapo unamuona Elisha. Elisha anaomba sehemu maradufu ya roho ya Eliya. Sasa Eliya baada ya kuchukuliwa, vazi lake linadondoka, analipokea Elisha. Sasa kumbuka, Elisha aliomba sehemu maradufu ya roho ya Eliya, lakini anaipokea roho kwa kupitia vazi. Sasa mavazi yanabeba roho. Sasa yako mavazi haya ambayo nimekuonyesha, unaona kama mavazi, lakini yamebeba roho. Nguo zinabeba roho. Lakini pia tunamuona yule mama aliyetokwa na damu kwa muda mrefu. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari kuanzia ule wa 43 mpaka ule wa 48, Yesu anamponya yule mama kwa kupitia pindo la vazi. Yule mama anashika pindo la vazi la Yesu, anaponywa na ugonjwa wake. Kwa hiyo tunaona kwa kupitia vazi nguvu inapita inamponya yule mama. Maana yake ni nini? Mavazi haya yanabeba nguvu, yanabeba maroho. Kwa hiyo wengi wanateseka maisha yao, chanzo kikubwa ni mavazi walionayo. Wengine ndoa zimevunjika, wengine masomo yao yameharibika, wengine mandoto mabaya yanawasumbua, wengine vizazi vimefungwa, wengine wana mateso mbalimbali, magonjwa mbalimbali, uchumi umeharibika, shida kila namna. Chanzo kikubwa ni mavazi. Haya mavazi unapoyanunua na kuyavaa na kuyaingiza ndani, mavazi mengine haya yamebeba maroho. Kwa hiyo nimeona nikueleze ili ujue kwamba Elisha alipokea roho ya Eliya kwa kupitia vazi. Kwa hiyo vazi linabeba roho. Kwa hiyo mavazi haya hayatakasiki, haya mavazi yana maroho ambayo watakatifu wa Mungu wengi wanateseka na wanateswa kwa kupitia hizi bidhaa. Hivyo nimeona nikueleze, mtakatifu wa Mungu, wewe ambaye umepewa neema ya kuyaelewa haya. Si wote wana neema ya kuyajua haya, bali wale waliojaliwa kuyaelewa haya. Wengine watasema huyu anaongea kitu gani, hawanielewi, watu wa duniani hawawezi kunielewa kabisa. Sasa wako Wakristo wengi wameokoka, lakini wao hawana safari ya kwenda mbinguni. Wao wana safari ya kupata mali, fedha na vitu mbalimbali, waishie hapa duniani, waishie kuzimu. Mimi ninaongea na wewe mtakatifu wa Mungu, Mkristo ambaye umeokoka na unaishi maisha matakatifu, na mpango wako na lengo lako kubwa uende mbinguni. Wewe utanielewa. Hizi bidhaa hautakiwi kuwa nazo, mtakatifu wa Mungu. Unapaswa kujitenga nazo kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 19, mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Ngoja tusome hapo. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6. Utaona kitu cha ajabu sana hapo. Mungu anataka tujue. Haleluya. Wakorinto wa kwanza umefika. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule, tutaanza kusoma ule mstari wa 19. Imeandikwa hivi, mstari wa 19: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa akuongoze. Mwili wako sio mali yako, ni mali ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini ukiangalia, ukirudi hapo nyuma, sura ile ya 3 mstari wa 16. Sura ile ya 3 mstari wa 16 imeandikwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo nyinyi. Sasa huwezi ukachukua mavazi ya kikahaba ukalivesha hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, ambalo ndio mwili wake sasa. Halafu unasema kwamba mchungaji unafundisha vitu vya namna gani hivi, vitu vinatakaswa. Pana mavazi ya kikahaba. Ukisoma hapo Methali sura ile ya 7 mstari wa 10, mavazi ya kikahaba. Sasa unawezaje kulivesha hekalu la Roho Mtakatifu mavazi ya kikahaba? Sasa nakuonyesha hayo, nimekuonyesha hayo baadhi ya mavazi na bidhaa mbalimbali za shetani. Sasa leo hii shetani ametumia vitu vingi. Katumia manywele bandia, marasta bandia, kawavika wamama, kawavika mawani. Kuna zile miwani mikubwa wamama wanavaa ya urembo, imepofusha macho yao, imeharibu macho yao. Wengine wanateseka macho kwa sababu ya ile miwani, wenyewe wanaona kama urembo. Usivae kwenye mwili wako kitu kisichokuwa na faida. Yesu aliniambia usivae kwenye mwili wako kitu kisichokuwa na faida. Ukivaa saa, unavaa saa kwa ajili ya muda, unatazama muda. Sasa unavaa makacha makacha ya nini, mtakatifu wa Mungu? Kwenye mwili wako unavaa makacha ya nini? Vaa nguo nzuri, shona nguo za vitambaa, nguo za vitambaa shona, nguo za vitambaa wa mama, nguo zile plain, shoneni nguo plain, watakatifu wa Mungu. Acheni kushona haya manguo ambayo yana maalama alama. Shetani ameweka siri zake mule. Unashangaa tu unaanza kuota mandoto ya ajabu ya ajabu baada ya kuvaa nguo ya namna fulani. Bwana Yesu awabariki sana. Niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu huyu ambaye umempa neema ya kutazama picha mbalimbali, ya kutazama bidhaa mbalimbali ambazo shetani amezitumia kuunajisi ulimwengu ili kuwanasa watakatifu wa Mungu. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, adui asiwe na nafasi juu ya mtakatifu wa Mungu huyu, bali nakuomba neema yako imzingire mtakatifu wa Mungu huyu. Fungua macho yake na fahamu zake aweze kuelewa, na haya yote Baba uliyomfundisha akayafanyie kazi katika jina la Yesu Kristo. Mpe nguvu ya kuziondoa bidhaa zote za kishetani kwenye nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, damu yako imzingire kwa damu ya Yesu Kristo, yeye na familia yake, yeye na familia yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na kibali chako, kwa maana ni wewe unayestahili hata ukatujulisha siri hii. Asante Bwana Yesu, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtakatifu wa Mungu. Amen.